A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika darsa yetu ya leo tutakwenda kutazama katika anwani inayosema arif ani tibbi lhaqiqi, kwa maana jitahidi sana ewe ndugu yangu kuzifahamu tibi za hakika katika kuondosha madhara, matatizo na maradhi ya aina kadha wa kadha, katika kufahamu tiba za uhakika biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na kwa mazingira kama haya tunasema yanqasimu tibbu ila qismain, ya kwamba tiba zimegawanyika katika sehemu kuu mbili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili kadhalika mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ulama wanasema aina ya kwanza ya tibi zilizogawanyika imegawanyika, kuna tibu imani au atibu ruhani, kwa maana kuna tiba za kiimani, kwa maana tiba za kiroho. Iwapo kama utajua namna ya njia zake, namna ya kufanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atajalia kila la kheri na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim. Lakini kadhalika aina ya pili, kuna aina inayosema tibu tajribi, kwa maana kuna tiba ya baadhi ya mimea ambayo yaliyofanyiwa majaribio na ikaleta natija na faida kubwa kabisa katika mwili wa huyu mwanadamu, katika mazingira yake, katika nyumba yake, na kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, Qala Ibnul Qayyim, amesema mwanachuoni Ibnul Qayyim al-Jawziya anasema idha thabata anna li ba'dhi al-kalami khawasan wa manafi'a fama dhannu bikalami rabbil alamin. Bwana mkubwa huyo anasema idha thabata anna li ba'dhi al-kalami khawasan wa manafi'a, kama ambapo imethibiti ya kwamba baadhi ya maneno yana siri na manfaa makubwa katika afya na maisha ya mwanadamu. Fama dhannu bikalami rabbil alamin, dhana yako wewe mwanadamu iko vipi katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo bila shaka ndiyo maneno matukufu zaidi kuliko maneno ya mtu yoyote biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, yapo maneno ambayo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala yanaweza yakawa sio Qur'an na yanaweza yakawa sio hadithi za Bwana Mtume Muhammad, lakini yanaweza kutibu na kuondosha madhara katika afya na maisha ya binadamu. Mfano, hebu msikilize mwanachuoni huyu katika maneno anayoyasema, alafu mimi na wewe twende sambamba kuona katika aina mbili za tibu, alafu inshallah kwa hurma na utukufu wake Allah twende tukaelekezane katika njia zilizokuwa sahihi ambazo lau kama utazifata njia hizo Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kila aina ya khairat. Msikilize mwanachuoni huyu anasema nini? Anasema yasmu tabibu idha ma kana dha khuluqin bililmi ba'da jamali ruhi yattasifu idha atahu maridun yashtaki wajilan bibasmatin minhu kullu lkhawfi yansarif la tatrudanna faqiran saqahu alamun wa damuhu bisuyufi lhammi yanjarif ahsin ilayhi fa imma ada mubtasiman bidawatin minhu fika alfarhu yanqadhif la tuamil maridan hasba rutbatihi fama alfaqiru ani lmasuli yakhtalif inna altabiba aminun fi risalatihi fa in aba faadhimu dhanbin yaktarif. Twende vizuri katika maneno haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, alafu tuingie katika darsa muhimu mno ambalo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala litaleta natija kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, huyu bwana mkubwa anasema yasmu tabibu idha ma kana dha khuluqin.
Bila shaka hupata jina na husifiwa kwa sifa zilizokuwa nzuri kwa tabibu, idha kana dha khuluqin, pindi ambapo huyu tabibu anapokuwa ni mwenye tabia iliyokuwa njema kabisa, tena tabia hiyo ikienda sambamba bililmi ba'da jamali ruhi yattasifu, kwa kuwa na ilmu ya kile anachokifanya na baada ya kuwa na ilmu, lakini kadhalika akasifika kwa sifa za uzuri, sifa za ukarimu, sifa za wema, sifa za maneno yaliyokuwa mazuri kwa wale wagonjwa wake. Akiwa ni mtu wa namna hiyo, basi anakuwa katika hali iliyokuwa bora. Hapa kuna pointi ya msingi ndugu zangu, katika zama za sasa, miongoni mwa fani ambayo imevamiwa na watu wameingia katika fani hiyo bila ilmu nayo, bila ujuzi nayo, bila maarifa nayo, bila kuisomea, bila taratibu za aina yoyote, fani iliyopata bahati mbaya ni hii fani ya tibu. Ndugu zangu, leo hii utaona katika mitandao mbalimbali kila aliye shekhe ni tabibu, na kila mmoja utamwona anatoa maelezo ya tibu, lakini ukitazama maelezo yake muulize ushahidi wa hayo unayoyasema unapatikana wapi? Hakuna mahala ambapo pana marajii katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hii ni hatari sana, ewe ndugu yangu, lazima tuwe makini kuchambua vizuri mno kuweza kujua nani aliye sahihi na nani ambaye asiyekuwa sahihi, kwa sababu fani hii imevamiwa ndugu zangu. Yani kwa sasa panahitaji akili sana na panahitaji uangalizi wa kina ili kubaini nani yupo sahihi na nani hayupo sahihi katika masala haya ya kitibu. Ndio bwana mkubwa akasema bil ilmi baada jamali ruhi yattasif, kwa maana kwa ilmu na baada ya kuwa na ilmu ya kile anachokifanya inatakiwa asifike kwa tabia njema, kwa maneno mazuri kwa wagonjwa wake, wa halumma jarra, na mfano wa hayo katika hali ya aina moja au nyingine. Na kwa mazingira hayo tunasema idha atahu maridhun yashtaki wajilan, iwapo kama huyu mtu mwenye taaluma ya masala ya tibi kama atamwendea mgonjwa na akimshtakia kwamba amekuwa ni mtu mwenye hofu, ana wasiwasi, uoga umemtawala, bibasmatin minhu kullu lkhawfi yansarif, utamwona tabib ni mtu ambaye anaonyesha tabasam na anaonyesha maneno mazuri, na kutokana na tabasam yake anapotabasam kwa mgonjwa wake, basi ni hali ambayo inamuondolea hofu yule mgonjwa, anaweza kujieleza vizuri, anaweza kujiachia vizuri, lakini kadhalika kwa mazingira hayo anaweza kufunguka vizuri ili kupatikana uhakika na usahihi wa tiba yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa nini anasema la tatrudanna faqiran saqahu alamun, wala usije ukamfukuza hata siku moja mtu aliyofakiri ambaye ameegamwa na maumivu ya hapa na pale, wadamuhu bisuyuli lhammi yanjarif, lakini kadhalika na machozi yake akiwa yanachuruzika machozi yake kutokana na shida na mitihani aliyokuwa nayo, usije ukamfukuza hata siku moja. Mpe matumaini, mweleze kwa lugha nzuri, mwambie kwa maneno matamu, huenda maneno yale yakawa ni dawa inayoanza kutibu maradhi yake kabla ya kuanza kutumia dawa biidhnillahi tabaraka wa taala. Ahsin ilaihi fa imma ada mubtasiman bidawati minhu fika alfarhu yanqadhif. Tunasema na mfanyie wema, mfanyie vizuri katika swala zima la namna ya kumtibia kwake, lakini kadhalika na urejeshe tabasamu iliyopotea kwake, bidawati minhu fika alfarhu yanqadhif, kwa kumwombea dua, kwa kumsemea maneno mazuri, lakini kadhalika na furaha ambayo ilompotea mwombee na umweleze biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya kwamba furaha yake itarejea kwa kuondokewa na maradhi baada ya wewe kumfanyia tibi katika hali iliyokuwa bora biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa tumepata kujua ya kwamba yapo maneno ambayo kama wewe utayasema kumsemea mgonjwa wako, inawezekana akaanza kupata tiba kabla hata ya kuanza kutumia dawa biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndio maana akasema Ibnul Qayyim, idha thabata anna li ba'dhi lkalami khawasan, ikiwa kama imethibiti baadhi ya maneno yana siri wa manafi na yana manfaa kwa watu, fama dhannu bikalami rabbil alamin, unafikiri itakuwaje katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa walimwengu wote? Haya maneno ya Allah ndiyo yatakuwa bora zaidi kuliko maneno ya aina nyingine. Alladhi fadluhu ala kulli kalami kafadli llahi ala khalqihi, maneno ambayo ubora wake zaidi ya maneno mengine ni sawa na ubora wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa baki wa viumbe wake wote ambao yeye amewaumba Allah subhanahu wa ta'ala.
Tunasema alladhi huwa shifaun tam, maradhi ambayo huwa shifaun tam, ambayo kadhalika ni ponyo iliyotimia, wal usmatu nafia, na ni kinga ambayo ndani yake ina manfaa. Lakini kadhalika wanuru walhadi, kadhalika ni nuru na ni mwongozo uliokuwa mzuri vizuri zaidi, warahmatul amma, lakini kadhalika ni rehma kwa watu wote. Hii Qur'an ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemshushia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alladhi, Qur'ani ambayo lau turika ala jabali la sudia min udhmatihi wa jalalihi, lau kama ingeachwa hii Qur'ani juu ya milima, basi milima ingepasuka pasuka kutokana na ukubwa wa Qur'an na utukufu wa Qur'an. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Allah subhanahu wa ta'ala na amesema na tumeteremsha ndani ya Qur'an, na ndio maana likatumika neno minal Qur'ani, ndani ya Qur'ani hii tukufu. Maana yake ni nini? Tunaposema minal Qur'an, katika watu wa fani ya nahwu wanasema imin ni harfu jar mabniyu ala sukun wa hurrikat bil fatha litakhallusi anil ittiqai sakinain, wakadhalika wa hiya tufidu libayani aljins. Na hii min kazi yake inafanya kazi ya bayanul jins, laisa litab'id, haifanyi kazi za baadhi. Maana yake ni hii Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni maneno matukufu ambayo yana uwezo wa kuondosha dhiki, mitihani na madhara ya aina kadha wa kadha, iwapo itafanywa kwa utaratibu uliokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika katika mazingira kama hayo, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam, baadhi ya aya zilizo ndani ya Qur'an Mtume akazifanya kuwa ni khasa au khas katika baadhi ya mashakili ya aina kadha. Nini maana yake? Maana yake amezitaja kuwa ni khas baada ya kuingia katika ammu. Kwa nini? Liifadati lumumi ma inayati bishani lkhas, kwa ajili ya kuleta faida ya jumla, lakini pamoja na kuchunga umakini na ukubwa na utukufu wa hiki maalum ambacho kilichotajwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa biidhnillah tabaraka wa taala tunataka twende tukatazame katika tibbul imani au tibbu ruhani, tiba ya kiruhani, kwa maana tiba ya kiroho biidhnillah subhanahu wa taala, ni vipi tunaweza kutibiana kwa utaratibu wa hali ya aina gani? Alafu kisha twende katika tibu tajribi, kwa maana tiba iliyofanyiwa majaribio biidhnillah tabaraka wa taala, na nataiji zikapatikana kwa wingi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa taala. Qala Ibnu Hajar al-Asqalani, amesema bwana mkubwa Ibnu Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, nenda katika ukurasa wa 206 katika kitabu Tib, ameeleza kwa ufasaha wa hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Ibnu Hajar anasema nini? Sikiliza hapa maneno haya, ndipo twende vizuri ukaone namna gani tunaweza kunusuru katika mashaka ya aina mbalimbali kwa taratibu sahihi zilizo ndani ya Qur'an na maelekezo fasaha ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nasema ajmaa alulamau ala jawazi arruqi inda ijtimai thalathat shurut. Bwana mkubwa Ibnu Hajari anasema ulama wamefanya ijmai ya ulama katika kujuzisha katika tiba za kusomea kutokana na sharti tatu zinapokamilika biidhnillahi tabaraka wa taala. Tiba ya kusomea, maana yake tunaposema kusomea haina maana lazima iwe Qur'an, haina maana lazima iwe majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana sisi tuna taratibu za dua za aina mbalimbali biidhnillah. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila la kheri katika hali ya aina moja au nyingine. Ibn Hajar anasema ulama wamefanya ijmai ya kwamba inajuzu kwa mtu ambaye anayefanya tiba za kusomea pale ambapo panapokamilika sharti za aina tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sharti ya kwanza, an yakuna bikalami llahi taala au biasmaihi au bisifatihi. Kwanza inatakiwa hicho unachosomea kiwe ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, au yawe majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, au ziwe sifa miongoni mwa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni sharti la mwanzo ambalo inatakiwa wewe ambaye unafanya tiba ya kusomea, basi sharti hili lazima ulifahamu ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la pili, sharti la pili, an yakuna mimma yu'raf maana, yawe ni katika mambo ambayo inayofahamika na kutambulika maana zake, ziwe maani zake zinajulikana. Hicho ambacho anachokisomea lazima ziwe maana zinatambulika, lakini kadhalika ziwe zinakubalika kisheria hizo maani ya kile ambacho anachokisomea biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini sharti la tatu, ay ya'taqida anna ruqyata la tuathiru bidhatiha bal bidhati llahi taala, lazima ajue ya kwamba hicho anachosomea biidhnillah subhanahu wa taala hakina uwezo wa kumsababisha mwanadamu kupona isipokuwa ni mpaka kwa matashi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ila hizi ni jitihada za kufikisha wewe katika kufanikiwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ina sharti za mtu ambaye anayefanya tib kwa mujibu wa bwana mkubwa Ibn Hajar al-Asqalani, hasa ukisoma katika sahihu Fathul Bari biidhni katika kitabu tib, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunataka kwenda kutazama aksamu ruqi, kwa maana aina za ruqi, yani matibabu ya taratibu za kusomea. Je, nini maaksami zake zimegawanyika katika aina ngapi na tunaendaje? Lengo la msingi tuone matibabu ya kiroho, lakini kadhalika tuone matibabu ya kimwili katika njia ya tajribi, kwa maana zilizofanyiwa tafiti biidhnillah tabaraka wa taala, na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Qala Alqurtubi, amesema Alimamu Alqurtubi, anasema arruqyatu ala thalathati aqsamin, anasema ruqya ya kwa maana tiba ya kusomea biidhnillah tabaraka wa taala imegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza akasema makana yurki bihi fil jahiliya, ma kana yurqi bihi fil jahiliya mimma la yaqil maana fayajibu ijtinabuhu lialla yakuna fihi shirkun au yuaddi ila shirkin. Anasema ni ile ruqya au namna ya usomeaji ambao uliofanyika katika zama za ujahilia, kwa maana zama za ujinga, kwa kutumia maneno ambayo hayaingii akilini kimaani yake. Fayajibu ijtinabu, kusomea kwa namna hii kunahitajika mtu ajiepushe nako, lialla yakuna fihi shirkun au yuaddi ila shirkin, ili isije ikampelekea mtu kuingia katika shirki au jambo ambalo litakalompelekea mwanadamu kujikuta ndani kabisa ya masala ya shirki. Kin kadhalika aina ya pili ya ruqi kwa mujibu wa bwana mkubwa al-Imamu al-Qurtubi anasema ma kana bikalami llahi wa biasmaihi, ni ile ambaye inafanywa ruqya kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fayajuz, hii ni katika kusomea ambako kunafaa, kuna juzu kwa mtu kutumia taratibu hizo. Wa in kana ma'thuran fayustahab, lakini ikiwa kama kusomea huko kumepatikana katika maneno ya Bwana Mtume Muhammadin, basi ni katika kitu ambacho mustahab, ni sunna kufanya katika hali za namna hiyo, na ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema aina ya tatu ya ruqi ya matibabu kwa njia ya kusomea, makana bi asma'i ghairi llah min malakin au salihin au mu'azzamin min almakhluqat. Anasema ni yule ambaye anaweza kusomea katika majina ya wafalme au majina ya watu wema au majina ya watu watukufu, min almakhluqat, miongoni mwa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha laysa min alwajibi ijtinabihi, hili jambo sio wajibu kujiepusha nalo. Asitokee mtu akasema hili jambo ni wajibu kuachana nalo. Si wajibu kujiepusha nalo, yani sio lazima kuepukana nalo. Wala min almashru'i, wala si katika jambo ambalo limewekewa sheria, alladhi yatadhammanu alilja ila Allahi, ama kwa maana ukifanya hivyo kwamba utakuwa eti umeachana na Allah. Si katika jambo lililowekewa sheria, bali katika mazingira kama hayo fayakunu tarkuhu aula, isipokuwa kuachana na hili na kushikamana na yale Allah subhanahu wa ta'ala ni bora zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Angalia.
Katika Fathul Bari, katika kitabu Tib, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa nitakwenda kumalizia darasa langu katika ilaju tajribi, katika matibabu yaliyofanyiwa biidhnillah tabaraka wa taala kutokana na tafiti ya mimea mbalimbali na utendaji wake biidhnillah tabaraka wa taala. Nawe utaona maajabu wa tafiti hizo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa taala. Tunasema mmoja katika vilivyofanyiwa sana tafiti, habatul baraka, kwa maana ni zile punje zilizobarikiwa. Katika lugha nyingine tunasema habatu sauda, kwa maana zile punje nyeusi biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa nini hizi habatul baraka almathunatu naima, kwa maana habatul barakati almathunati naima, kwa maana punje hizi za baraka ambayo tunaita zilizosagwa na zikawa laini, iwapo zitachanganywa ila kubin min asiri nana, katika glasi iliyotokana na juisi ya mnana, walhulba, na ndani yake kukawa na hulba, wa zaitu zaitun, na mafuta ya zaituni yakawa ndani yake, wa zaitul banafasanji, na mafuta ya zambarau yakawa ndani yake, wal asal, na asali nayo ikawa ndani yake biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa mujibu wa tafiti na majaribio yaliyofanyika, imeonekana ina nafasi kubwa ya kubatilisha machawi yaliyokaa katika miili ya binadamu. Wewe ambaye ndugu yangu uchawi umekusibu kwa muda mrefu, wewe ambaye madhara ya mashaitani yamekaa katika mwili wako kwa muda mrefu, katika ilaju tajribi, katika matibabu yaliyofanyiwa majaribio biidhnillah tabaraka wa taala, imebaini mchanganyo huu una nafasi bora ya kumnusuru mwanadamu kutokana na uchawi na madhara ya kishetani yaliyo katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo asitokee mtu ambaye asiyojua katika fani hii ya tib akasema kutumia baadhi ya miti ni haramu. Huyo mtu yeye ndio atakuwa hana maarifa katika fani hii ya tibi, kwa sababu yote mimea iliyo ardhini tumeruhusiwa kuitumia katika manfaa biidhnillah tabaraka wa taala. Nami nitaileta darsa hilo la manafii ya mimea kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala katika darsa lijalo biidhnillahi lkarim, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, katika mazingira haya biidhnillah tabaraka wa taala tunasema imebainika na imetambulika ya kwamba mjumuiko wa vitu hivi ambavyo nimevitaja hapa ina ubora uliokuwa mkubwa mno wa kufanya katika hali ifuatayo. Ina uwezo wa kuponesha na kuondosha yani sihru sirtani, kwa maana uchawi ambao sifa ya uchawi huo una tabia ya kutengeneza kansa katika viungo vya huyu mwanadamu. Wewe ambaye inawezekana una maradhi ya kansa, inawezekana vyanzo na sababu zake ni sihir, ni uchawi ambao uliokuandama katika mwili wako ndipo ukasababisha hali za namna hii. Biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kwa utaratibu huu unaweza kutibiwa kikamilifu maradhi ya kansa iliyosababishwa na uchawi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika tafiti zikasoma na zikaeleza kwa ufasaha ya kwamba mjumuiko huu pia una uwezo wa kutibu sihru rubui, kwa maana uchawi ambao unaweza kusababisha mwanadamu akawa ni mtu ambaye anapatwa na maradhi yanayofanana na athma au pumu, akawa anabanwa sana na kifua, pumzi zake zinatoka kwa shida, lakini kumbe vyanzo vyake ni uwepo wa uchawi uliokaa katika sehemu za shubul hawai, mirija ya hewa katika sehemu ya huyu mwanadamu na katika mapafu ya huyu mwanadamu. Katika taratibu hizi ya vivi ambavyo tulivyovitaja, imeonekana vina nafasi kubwa ya kumtibia na kumaliza kwa mwanadamu uchawi huu ambao umekwenda kukaa katika sehemu ya mapafu ya huyu mwanadamu biidhnillahi tabaraka wa taala. Hii ni katika ilaju tajribi, katika matibabu yaliyofanyiwa tafiti na majaribio biidhnillah, na mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim. Lakini kadhalika kuna sihru nafkhi alqalb, kuna uchawi ambao kama atafanyiwa mwanadamu inawezekana kwa mwanadamu huyu moyo wake ukatanuka. Katika sihiri hizi ni hatari sana. Kwa hivyo ukifata utaratibu wa namna tulivyoeleza, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuru. Hii ni katika ilaju tajribi, kwa maana ni katika matibabu ambayo kanuni ya matibabu haya yamefanyiwa majaribio na ikafanywa tafiti biidhnillah, na Allah akajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake biidhnihi lkarim.
Lakini kadhalika utaratibu huu biidhnillah tabaraka wa taala umeonekana ni katika utaratibu ambao una uwezo mkubwa mno wa kumnusuru mwanadamu kutokana na sihrul fashli lkulyawi, uchawi ambao unampelekea huyu mwanadamu figo zake zikafeli, zikashindwa kufanya kazi, hivyo akajikuta ni mtu ambaye yupo katika hatari iliyokuwa mbaya kabisa. Biidhnillah tabaraka wa taala, katika ilaju tajribi, katika tiba ambayo bila shaka imefanyiwa majaribio kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, ina uwezo wa kubatilisha uchawi ambao sifa ya uchawi huo ni kwenda kuleta madhara katika figo za mwanadamu, hivyo kufanya figo zikawa ni zenye kufeli bihurmatillahi tabaraka wa taala. Lakini kadhalika imefanyiwa tafiti utaratibu huu nilioutaja biidhnillah, ya kwamba una uwezo mkubwa mno wa kuondosha sihru ma fi rahmi, ya kwamba uchawi uliokaa katika matumbo ya uzazi ya kina mama, hivyo ikaleta madhara yaliyokuwa makubwa biidhnillah tabaraka wa taala. Kwa kufuata utaratibu ambao punde tutakwenda kuelekeza, wewe utakwenda kunusurika na sihri hizi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa taala, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini kadhalika utaratibu huu imeonekana biidhnillah tabaraka wa taala ina uwezo mkubwa mno wa kuweza kubatilisha machawi yanaweza kusababishwa sihrul fashli, yani uchawi ambao unaweza kusababisha mwanadamu akaparalyze, akapoteza sehemu ya viungo vyake, akapooza sehemu ya viungo vyake, au hata yule ambaye amepooza mwili mzima. Katika tiba ya majaribio, kutokana na mjumuiko wa vitu hivi ambavyo tumevitaja hapa, imeonekana ina nafasi kubwa ya kumponyesha na kumuondolea mwanadamu mashakil haya biidhnillahi tabaraka wa taala. Hivyo twende sambamba, ndugu yangu, ili uone namna gani haya tunayoyasema kwako itakuwa ni msaada uliokuwa bora, lakini kadhalika vipi unaweza kuwa katika hali iliyokuwa nzuri biidhnillahi subhanahu wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, tumewahi kupata safari kuelekea katika ardhi ya Doha nchini Qatar biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na Allah akajaalia kila la kheri kwa mtu ambaye yeye alikuwa amesibiwa na maradhi mabaya sana, na vipimo vilionyesha mtu huyo amesibiwa na amradhu sirtani alqulun, kwa maana ni mtu ambaye ana mashaka, na mashaka haya yametokana na aina ya kansa ya utumbo mdogo, jambo ambalo imepelekea kiasi ambacho madaktari walifikia mahala wakasema kwa hali alipofikia mtu huyu hakuna tena namna, lazima asubirie tu masiku kadhaa aweze kuwa ni mwenye kuondoka katika ardhi hii. Alhamdulillah, wakapata mawasiliano yetu, tukafanya mawasiliano. Baada ya kufanya mawasiliano tukawaambia mleteni mgonjwa, wakasema la, hakuna uwezekano wa nyinyi kuweza kuhudhuria katika ardhi ya Doha Qatar. Tukawaambia hakuna tatizo, ikiwa kama mtaweza kumudu katika yale ambayo sisi tunayoyahitaji kutoka kwenu, basi sisi hakuna shaka tunaweza kulifanya hilo, kwa sababu lengo la msingi ni kuona kile ambacho tunachokijua ni vipi tunaweza kufanya ili kuweza kuwanusuru ndugu zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Basi wale mabwana wakasema shuruti zenu ni nini? Tukawaambia sharti zetu namna zinavyohitajika. Kisha baada ya hapo wakafata zile taratibu, tukaondoka kwenda katika ardhi ya Doha, alhamdulillahi rabbil alamin, na tukafanya mambo makubwa sana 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 kupitia utaratibu huu. Alhamdulillah, kwa ndugu yetu ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 42, Allah akamnusuru katika mashaka ya sirtanul qulun, ambao asili ya sirtani hii, kwa maana kensa hii tunajua kabisa asili yake ni kutokana na aina ya sihri, kwa maana uchawi ambao unaitwa sihru dharra, ni uchawi hatari sana katika afya na maisha ya binadam. Nasi tukaweka tiki katika ilaju tajribi, tukaweka tiki katika matibabu ya kimajaribio au ya kitafiti ambayo yamefanyika na baadhi ya ulama wal abhathu ilmi, baadhi ya wanavyoni na watafiti wa kiilmu katika swala la kubatilisha uchawi mzito uliokaa katika mwili wa mwanadamu kwa kutumia utaratibu huu tulioutaja biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kama hilo halitoshi, nitaeleza mkasa wa mwisho biidhnillah, ili nirejee hapa nitoe taaluma kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Bwana mkubwa mmoja anaitwa Dr. Abdul Majid Zindani. Abdul Majid Zindani yeye anasemaje biidhnillah? Alafu mimi nawe twende sambamba tukaone katika ilaju tajribi, katika matibabu yaliyofanyiwa majaribio na watu wengi wakanusurika katika mashaka ya aina kadha wa kadha, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Nasema kana li sadiqun wa ana atakallam fi hadha al-amr. Huyu bwana anasimulia, anasema nilikuwa naye rafiki, na rafiki yangu huyo tulikuwa tukizungumza katika masala ya amru lilaji bilhabati sauda, katika masala ya matibabu kwa kutumia kitu kinachoitwa habbatul baraka, kwa maana punje zile nyeusi zinazoitwa punje zilizobarikiwa, kutokana na aina ya ponyo ambayo inapatikana ndani yake. Na Mtume akasema habatu sauda shifaun min kulli da'in illa sam. Mtume akasema habatu sauda ni ponyo katika maradhi yote isipokuwa kifo tu ndio haiwezi kutibia. Sasa hii hadithi ina maarifa, ina ujuzi wake na ina mafuhumu zake. Asikurupuke mtu kwa hadithi hii basi akaenda kuchukua habat sauda eti anatumia kiajabu ajabu. La, bali habat sauda kalmai fil mutabikhat, ni kama maji katika chakula kinachopikwa. Maana yake habat sauda inaweza kuungana na baadhi ya dawa nyingine ikafanya dawa ya maradhi fulani, labda inaweza kuungana ikawa ni dawa ya maradhi ya maumivu makali ya tumbo, lakini ikaungana na dawa nyingine ikawa ni dawa ya maradhi ya maumivu makali ya kichwa, ikaungana na dawa nyingine ikawa ni dawa ya maradhi kadha. Ndio maana tunaita kalmai fil mutabikhat, ni kama maji katika chakula kinachotakiwa kupikwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mtume aliposema ni ponyo katika maradhi yote, maana yake inaingia katika michanganyo ya dawa nyingi zinazotibia na kuponyesha maradhi ya aina kadha kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Msikilize Dr. Abdul Majid Zindani. Yeye anasema nilikuwa na rafiki yangu tukipiga story, tukizungumza katika masala mazima yanayohusiana na masala ya amru bil ilaji bil habati sauda, namna ya kujitibia kwa kutumia habati sauda. Wa kana lahu maridun bisirtan, anasema na huyu rafiki yangu alikuwa anaye mgonjwa anaumwa maradhi ya kansa, tena fi lisani, kansa ya ulimi wake, imekula ulimi, imekula mpaka katika sehemu ya koo yake. Thumma ata ala famihi biakmalihi, kisha kansa hiyo ikawa imekula katika sehemu ya mdomo wake kwa ujumla wake. Thumma dhahaba ila mustashfa takhsisi, kisha mtu huyo akachukuliwa akapelekwa hospitalini, tena katika hospitali maalum inayoshughulika na masala ya maradhi ya kansa katika hali za namna hiyo. Lakini nini kilichotokea? Sikiliza vizuri hapa ndugu yangu, biidhnillah, na nikwambie hata uwe na maradhi ya hali ya aina gani, usikate tamaa ndugu yangu, namna ya matibabu yake yapo, yanawezekana na tunayafahamu na tunajua biidhnillah, na Allah atakunusuru kwa hurma na utukufu wake kwa idhnihi alkarim. Faakhrajuhu baada an istafhala dau, basi madaktari wakamtoa yule bwana hospitalini baada ya kuonekana maradhi yamefika katika hatua mbaya, hatua ambayo uwezekano wa kupona tena utakuwa ni shida kwake. Faqal, kisha yule bwana akasema, ana sami'tu hadha shaykha yaqulu alhabatu sauda ay shifa'un min kulli da'in. Akasema yule bwana, nilimsikia Sheikh Abdul Majid Zindani anasema ya kwamba habatu sauda ni ponyo ya maradhi yote, ni ponyo ya maradhi ya aina zote kwa viwango vyote na katika hali zote, katika hali ya aina moja au nyingine. Qal, akasema nati bihabati sauda, tukachukua haba tukaileta habati sauda. Thumma ittasala bi bitilifon qal, kisha baada ya hapo Abdul Majid Zindani anasema yule bwana alimpigia katika njia ya simu yake akamwambia, aqulu laka abshir, nakwambia ewe ndugu yangu furahi, ubashiruka baada an ataina maridana alhabata sauda bilasal, baada ya kuwa mgonjwa wetu tumempa habatu sauda, lakini na ndani yake tukachanganya na asali. Unaona, tukachanganya na asal. Qala almarid, basi mgonjwa anasema asbahtu ahissu bitamakkuni fi jasadi, sasa hivi nimekuwa mwili wangu na usikia unapata nguvu, mwili wangu na usikia maumivu yanaondoka. Asbahtu amliku jasadi, nimekuwa sasa mwili wangu na uona umekuwa katika hali nzuri. Wa kabla dhalika ma kuntu atahakamu fihi, na kabla ya hapo kutokana na maumivu yaliyo makali sikuwa ni mtu ambaye mwenye kuweza hata kufanya lolote, lakini sasa nausikia mwili unarejea katika hali iliyokuwa bora. Waqala hadha al-akh, na akasema huyu ndugu, wa asbaha hadha almaridu yabtasimu ba'da an kana la yabtasim, sasa hivi mgonjwa anaweza kutabasam, mgonjwa anaweza kufurahi, mgonjwa anaweza kuwa katika hali iliyokuwa nzuri, tunaweza kuzungumza naye biidhnillah tabaraka wa taala. Na akasema huyu ndugu, asbaha hadha almaridu yabtasimu ba'da an kana la yabtasim, na amekuwa mgonjwa huyu kwa sasa ana uwezo wa kutabasam, ana uwezo wa kucheka, tuna uwezo wa kuongea biidhnillah tabaraka wa taala, baada ya kuwa yeye hakuwa katika hali za aina kadha. Hivyo yeye ndugu yangu, Hii ni katika ilaji, matibabu tunaita ilaju tajribi, kwa maana matibabu yaliyofanyiwa majaribio na yakaleta manfaa makubwa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nini unafanya? Utaratibu wake unakuwaje? Unachukua habbatul baraka, kwa maana habati saudai almathunati naima, yani iliyosagwa vizuri ikawa unga uliolaini kabisa. Kisha unaweka ila kubi min asiri nana, katika glasi maalum itokanayo na juisi ya mnana, walhulba, na unaweka ndani yake hulba, wa zaitu zaitun, na mafuta ya zaitun, wa zaitu albanafasanji, na mafuta ya zambarao, wal asal, na asali kwa kiwango cha kutosha biidhnillahi tabaraka wa taala. Unachanganya vizuri vyote kwa pamoja, unakoroga vizuri na changanyika vizuri kabisa biidhnillah tabaraka wa taala. Alafu mgonjwa atakuwa anatumia kila baada ya masaa mawili kijiko kimoja, kila baada ya masaa mawili kijiko kimoja biidhnillah. Hii ina uwezo wa kwenda kubatilisha na kuondosha uchawi mzito uliokaa katika mwili wa mwanadamu katika mashakili ambayo tumeyataja, na hii ni ilaju tajribi, kwa maana ni matibabu ambayo yaliyokwenda sambamba na kufanyiwa majaribio na Allah akajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nikwambie ndugu yangu, katika kumalizia darasa letu la leo, hakuna haja ya kukata tamaa, hakuna haja ya kuona maradhi yako na dhiki na mitihani yako imeshindikana. Inawezekana. Na kwa kuwa inawezekana biidhnillah, cha msingi ni kumpata mtu aliyo sahihi katika kuondosha mashaka yako kwa njia sahihi zenye nguvu na zilizothibiti na zilizokuwa fasaha biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa sababu hivi sasa kumekuwa na wimbi la kila mmoja ni shekhe, kila mmoja ni tabib, kila mmoja ni daktari, kila mmoja anajua dawa. Kuwa makini sana, chambua vizuri katika aqwal, katika maarifa, marajii, wapi hawa watu wanakwenda katika hali za aina kadha. Kuna siku moja nilikaa nikatazama klipu moja nilicheka sana. Kuna mtu anauzungumzia mti wa mbahazi, yani namna unavyozungumziwa na uhalisia wa namna ulivyo, vitu viwili tofauti kabisa, subhanallah. Lakini Allah tujalie kila la kheri inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.